Mchezo ulikuwa vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, tumeona timu inaenda vizuri, lakini kiukweli kabisa kwa moyo wangu mimi Doumbia mimi hanifurahishi.
Doumbia?
Hanifurahishi.
Nini shida tena?
Sasa ndio jinsi anavyocheza, yani unaona kabisa ni unajua mara ya kwanza ndio tunaona tofauti kati ya Mpanzu na Doumbia. Doumbia alivyoingia mchezo umebadilika asilimia 89. Mwana bwana, kuna muda nani alipata nafasi Chama na Rushine pale, Doumbia haonekani. Yani kama bata yani kama bwana.
Doumbia amekuwa kama
Mimi sisemi kwa sababu mimi nasema ukweli.
Doumbia amekuwa kama
Doumbia kama bata, anakiwa kama bata. Yani huu ni ukweli. Yani sisi mashabiki wa Simba tumeona mchezo vizuri, tumeweza vizuri sana kwenye mchezo. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri kabisa, tumeattack vizuri, lakini ilivyoingia Doumbia tu hali kabadilika. Sasa sijui shida yani Doumbia tunaomba tu.
Doumbia anakimbia?
Yani kocha kwenye sababu ya Doumbia aangalie kidogo baadhi ya mechi kidogo. Hii mechi kocha hata goli 4 hata 4 hata 5. Kuna shida, lakini Doumbia anatukosea sana sisi mashabiki wa Simba. Yani huo ukweli Ahmed Ally asikie interview, lakini ajue kwamba sisi mashabiki wa Simba Doumbia anatukosea. Yani hatupati ile flavor kama namba 9. Kwa kadi zinavyozidi kwenda. Unajua Doumbia afu havumiliki. Yaani unaenda kumvumilia Doumbia, tunamtetea, tuseme tu kweli tunamtetea sana Doumbia, tunampigia makelele sana Doumbia, anaweza lakini vitu viko wazi, Doumbia uwezo wake ni mdogo. Yaani huu ni ukweli, Doumbia uwezo wake ni mdogo, lakini tupe muda. Tumpe muda, lakini Doumbia anatukosea. Yeah.
Kadi ya mchezo wa kwanza Simba, kadi nyekundu mnyama Simba Sports Club.
Ndio.
Nini haswa ambacho kinaenda kuikumba Simba? Kila mchezo kadi nyekundu.
Mimi nachoona hii nimemsikia hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hii VFS hii haitufai. Hii bwana, hii ni nzuri, hii inafaa, lakini sasa sisi mashabiki tuambie ukweli wachezaji wawe makini na hii VFS, si RVFS.
Football video support.
Ni kama ka TV fulani, ni kama ka TV fulani hivi kanaonyesha kwamba una rewind pale, rewind ilivyokuwa, lakini wachezaji wanatakiwa wawe makini na hii VFS, RVFS sijui, kwa sababu inaitwa FVS, yes, yeye ni TV ndogo.
F
Yeye kale ka TV kadogo kanaonyesha review, lakini tuwe makini kwa sababu itafanya kila kitu wachezaji wapate haki yao. Lakini sasa tujitahidi kuani wachezaji wawe tu waangalifu na hii VFS, hiyo TV ndogo ile rewind. Hiyo rewind lakini itakosi tukifanya uzembe. Tumeona imetukosi hapa kwenye penati, mtu kapata kadi nyekundu, lakini kwa Doumbia hamna VFS, lakini tume sense kama sisi tuseme tu kweli, mwalimu Doumbia mwache kidogo apumzike kidogo. Yani sijui imekuwa Doumbia atufilisha bwana. Yani tusipige chenga chenga. Hapa kuna chenga chenga. Doumbia atufilisha.
Doumbia na Shalulile sasa.
Sasa shauri bwana Doumbia, shauri bwana Doumbia. Shauri amna mchezaji pale. Doumbia ni mchezaji. Ila sasa Doumbia kwenye level ya timu jinsi inavyocheza, Doumbia ana uzito tofauti na Mpanzu. Yaani unajua shida mashabiki wa Simba tuseme kweli. Doumbia na Mpanzu, Mpanzu ana speed, anajua chenga, yani anajua kutoka. Sasa Doumbia ni mzito kama batani. Yuko? Alafu sasa pale zake zote za basi piga bata hata shot kati, yani hata shot kati kidogo tuone basi kidogo hata tuone basi hata kidogo tuone tukuone Doumbia, Doumbia tumuoni. Mashabiki wa Simba tuseme tusipokuwa wa kweli kumsema Doumbia abadilike au kocha simpange kabisa. Haya, kesho kutwa tarehe 10 na ngapi sinaenda Singida. Sasa Doumbia akianza tunafungwa. Doumbia akianza tarehe 10 na Singida tunafungwa.
Dhidi ya Singida.
Akae pembeni Mpanzu na Libasi. Yaani ilivyotoka Mpanzu na Libasi, game ilikuwa ni ngumu sana. Lakini yote wachezaji wanacheza vizuri, lakini Doumbia Doumbia hatuona pressure kwa kweli. Mimi naomba tuliseme na hapa Doumbia asipangwe hizi mechi za kaza. Apangwe hizi mechi nyepesi nyepesi, labda pengine Namungo. Hizi nyepesi nyepesi hizi, lakini Sasa hii yenyewe pamba yenyewe wapesa, lakini tena Doumbia.
Dhidi ya Yanga. Na Yanga nayo.
Yanga wasipange. Tutasema vibaya kwa Doumbia, lakini Doumbia mimi binafsi ananikera, sipendi anavyocheza, anatukosti sisi mashabiki wa Simba tupate raha ya mpira. Nashukuru sana wapenzi watazamaji.
Tuzungumzie kiwiko ambacho amekipiga Ibrahim Jabbar.
Jabali pale ile ni tempo tu ya wachezaji, lakini naye amekosea. Ndio tunasema kwamba jamani, hii RVFS sio VFS, tunao makini. Mambo kama hayo. Na hapo tena ikatokea tena kuna mchezaji mwingine hapa tena alipigwa tena kiwiko. Na ni Doumbia akapigwa kiwiko. Sasa Doumbia kiwiko chake kidogo hakijaonekana vizuri. Doumbia hata kutengeneza basi ile face muonyeshe vizuri hawezi. Yaani Doumbia Doumbia binafsi bwana, Doumbia bwana.
Doumbia abebeki.